Ndani ya MSN ni Group G kuzungumzwa siku hii ya leo. Kubwa zaidi ni namna ambavyo timu za kundi hilo ama timu zinazounda kundi hilo zimejipanga vipi kuelekea kwenye michuano ya Kombe la Dunia mwaka 2026 kwenye mataifa matatu, nazungumzia Mexico, USA pamoja na Canada. Belgium yuko kwenye kundi G, Iran yupo hapo, pasi kumsahau Egypt ambao hawa wamekuwa ni miamba ya soka la bara la Afrika, pasi kuwasahau New Zealand ambao na wenyewe ni moja kati ya mataifa ambayo yanajitafuta kwa namna moja ama nyingine. Jana walikuwa na mchezo wa kirafiki kwenye kalenda ya FIFA, unasema alfajiri ya leo walikuwa na mchezo dhidi ya Haiti. Matokeo yalikuwa vipi? Basi tutakufahamisha hapa kupitia MSN Tanzania. Bwana, mambo vipi?
Aisee, namshukuru Mungu, Mungu ni mwema. Tumekutana tena siku nyingine tena ndani ya MSN Studios. World Cup analysis, World Cup tips. Yeah, tuko live.
Yeah, tukianza moja kwa moja na New Zealand ambaye kwenye mchezo wa kirafiki kwenye kalenda ya FIFA alfajiri ya kuamkia leo walicheza dhidi ya Haiti ambao pia kuna moja kati ya makundi ambayo Haiti ipo, tuliona ndo timu dhaifu zaidi, lakini wameweza kumfunga New Zealand magoli 4-0. New Zealand anaenda kuwa pia ndo kibonde kwa kundi hili ama itakuwa katika sura ipi?
Yeah, bila shaka aenda kuwa underdog. Ameenda kwa kibonde kwenye kundi lake, na kuna uwezekano mkubwa sana timu nyingi ambazo zitaenda kukutana na yeye zikaenda kujichukulia point ama kugawa utamu kupitia New Zealand na vitu kama hivyo, kwa sababu ni dhaifu sana. New Zealand inatokea bara la Oceania, bara ambalo hata mwenzake Australia anatokea kule kule. In terms of geography ya ramani inamtem Australia kama ni sehemu ya taifa ambayo inatokea kwenye bara la Oceania, lakini Australia mwenzake alikuwa anahitaji ushindani, akakimbia lile bara la Oceania, then akaomba ushiriki awe anatambulika kisoka kutokea upande wa bara la Asia, sehemu ambayo anaenda kupata ushindani, anaenda kuimarika, kukua na vitu kama hivyo. Sasa hivi tunamuona Australia ni moja ya timu ambayo imekuwa ikiwa inawa challenge mataifa makubwa, inafanya vizuri, inapiga hatua, kuna michuano ya Asia inashiriki na kwa wakati fulani inafika fainali, inabeba na mataji kwa nyakati zilizopita na vitu kama hivyo. So Australia walimkimbia kwa sababu Australia aliona kabisa lile bara la Oceania angekuwa na dominate na mwisho wa siku angebweteka. So Oceania sasa hivi unazungumzia mtu ambaye ni mbabe, ndo huyo New Zealand. Kuna timu kama Vanuatu ipo, nchi ya Vanuatu iko kule. Na nchi kadhaa ambazo zipo zinapatikana kwenye bara la Oceania lakini ni dhaifu sana. Sababu unapozungumzia visiwa mara nyingi kwanza zina idadi ndogo za raia, lakini ukiachana na idadi ndogo unakuta hata ligi zao pia sio strong sana. Na ukiangalia New Zealand,
Lakini kwenye aspect ya ligi, ukisema ligi isipokuwa strong uende katoa timu ya taifa isiyo strong. Hata Tanzania tuna ligi ambayo inaonekana kuwa strong, lakini timu yetu ya taifa sio strong. Kwa hiyo mimi siamini kwenye ubora wa ligi ndio ubora wa timu ya taifa. Sijui kwako wewe una item vipi hiyo?
Hiyo factor nimekuja nayo kwa sababu wachezaji wengi wanao contribute ile national team ni wale wachezaji ambao wanatokea kwenye ligi yao ya ndani. Ni wachezaji wachache sana. Vilabu ambavyo vinapatikana kwenye bara la New Zealand kuna wale Auckland City ambao tuliona kwenye FIFA Club World Cup.
I mean, kwenye taifa la New Zealand, eh?
Yes, kwenye taifa la New Zealand, Auckland City ambao kulifuatilia vizuri michuano ile ya ile FIFA Club World Cup, timu yao mojawapo ilikuwa na Bayern ilipiga goli takriban 10. Sasa nifahamu. Yani wana udhaifu huo, na ukiangalia wachezaji wengi bora ndio wanapatikana kwenye ile ligi yao. Kuna wachezaji wengine ambao by professional sio soka sio professional yao. Unakuta mwingine anafanya kazi kiwandani. So inapofika swala linapohitajika kwa timu, mpira kwao ni hii ni option tu yani ambayo sio ya lazima.
Kwa wao mpira kwao ni luxury.
Ni sehemu tu ya maisha na vitu kama hivyo. Mtu mwenye talent unakuta wana professional zingine tofauti na mpira, vipaumbele vyao vingine. So wanakuwa wanahitajika hivyo kwa sababu ukiangalia hata Auckland City, timu ambayo ilikuwa inashiriki FIFA Club World Cup, ilikuwa na utaratibu huo, lakini kiuhalisia nafikiri New Zealand sasa hivi ukiangalia kwenye ranking zile ni timu ambayo iko nafasi ya 85. Wamepoteza game ya kirafiki dhidi ya Haiti ambao wako nafasi ya 83. Tafsiri yake ni kwamba Haiti ameprogress kidogo ukilinganisha kwenye ranking hawajapishana sana, lakini unapozungumzia swala la ubora, New Zealand kiukweli ni timu dhaifu sana. Huwezi kuiweka kwenye timu ambayo inaweza kaenda kuchallenge chochote kwenye ile group lake.
Ni mchezaji gani kwenye taifa la New Zealand ambaye anastahili kutazamwa kama nyota?
Bila shaka ni Chris Wood.
Chris Wood, mmoja wa wachezaji ambaye anakipiga kwenye klabu ya Nottingham Forest pale nchini Uingereza, amekuwa ni striker mzuri, ana exposure nzuri, na ukiangalia kwenye national team yeye ndo mwenye tunaita ile appearance nyingi kwenye game za timu ya taifa. Nazungumzia game takriban 89, wakati akiwa ndo top scorer pia wa muda wote wa timu ya taifa ya New Zealand akiwa na magoli takriban 45 kwenye Premier League. Msimu uliopita alifunga goli 10 plus kwenye Premier League na amecheza Newcastle United, sasa hivi kwa Nottingham Forest, ana exposure na ubora mkubwa, na tumeona amekuwa namna gani kwa namna moja ama nyingine. Kwa rekodi tu ya timu ya taifa tayari unamuona kama ni mmoja ya wachezaji kiongozi kwenye timu yake. So kwa namna moja ama nyingine wanaongozwa na kocha Darren Bazeley ambaye ni Mwingereza, lakini career yake ya ukocha ameifanyia kule kule New Zealand. So ni mtu ambaye wanamfahamu, na kwa namna moja ama nyingine nafikiri New Zealand ni timu ambayo kwangu mimi siwezi kutegemea chochote. Hii ni World Cup inaenda kuwa ya tatu kwao. 2010 walikuwepo pia, walishiriki, lakini kwa bahati mbaya hizo zote mbili ambazo zimepita walikuwa wanaishia kwenye group stage, na ni timu ambayo mara nyingi sana watu wana sio tu kutafutia point kupitia kwa New Zealand, ndio sehemu pia watu wanatafuta hata idadi ya magoli mengi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba goal difference inaweza ikawasaidia kwenye hatua ile ya mbele.
Ndo mechi za kutengeneza top scorer.
Yes, na kwa huko namna moja mengine nafikiri New Zealand ukiachana na Chris Wood, wachezaji wengine wengi wanatokea kwenye ligi yao ya nyumbani. Nazungumzia ligi ya New Zealand pale, nimekutajia klabu hiyo mojawapo ambayo imekuwa ni giant kwa pale kwao Auckland City, lakini tofauti na hapo wachezaji wengi wanao wenye exposure wanacheza zile ligi ambazo sio kubwa sana. Utamkuta mtu yupo Ugiriki lakini sio ligi kwenye top flight ligi. Ukimkuta mtu yupo England unamkuta sio kwenye, ni huyo Chris Wood peke yake ndo ambaye amefanikiwa kutoboa kwenye taifa la New Zealand. Lakini tofauti na hapo nafikiri New Zealand ukiangalia hata ushiriki wao wa World Cup msimu huu ni ule ambao unazungumzia timu imequalify kwa sababu haina ushindani, ni kama ni direct qualification wameipata kwenye kutokea kwenye bara lao la Oceania na vitu kama hivyo. So wamepata fursa hiyo, lakini kwangu mimi sioni kama ni timu ambayo inaweza kaenda kuleta ushindani wowote kwenye hili group lao.
Iran ni moja kati ya mataifa ambayo ukiangalia kisoka unaweza kusema ni mataifa ambayo hayana mvuto, lakini pia hayazungumzwi. Kwenye World Cup hii ambayo kimsingi inaweza kuwa ni World Cup ambayo ina historia ya kipekee, wanaweza wakaja na kitu gani cha tofauti na World Cup ambazo ziliwahi kupita ambazo waliwahi kushiriki
Kwanza kwa mtu anayefuatilia Iran vizuri, wao pia wanaundwa na wachezaji wengi sana kutoka kwenye ligi yao ya nyumbani, ambapo kama unafuatilia vizuri Iran kuna vilabu vile ambavyo vimekuwa ni vikubwa vinafahamika vizuri sana. Kuna Persepolis, kuna Sepahan, kuna Esteghlal. Hivyo ndio vilabu ambavyo ana Tractor pia na timu inaitwa Tractor FC. Hivyo ndio vilabu ambavyo vimecontribute wachezaji wengi kwenye national team. Lakini ukiachana hivyo wachezaji wachache sana, Haji Safi, kapteni wao anacheza pia ligi ya nyumbani Sepahan. Lakini moja ya wachezaji wenye exposure kubwa ni Mehdi Taremi. Huyu mchezaji ambaye amecheza Inter Milan, amefanikiwa kucheza sasa hivi tunazungumzia yuko Olympiacos, lakini amecheza Inter Milan, amecheza FC Porto kwa mafanikio makubwa kwenye michuano ya Ulaya. Watu wamekutana naye mara nyingi sana akiwa na Inter Milan, akiwa na FC Porto, amefunga magoli mengi akiwa na FC Porto, ameonyesha ubora mkubwa sana akiwa na Inter Milan. Lakini sasa hivi tunazungumzia hapo Olympiacos, ni kama mmoja wa wachezaji ambaye anakaribia kwenda kustaafu, anamalizia malizia soka, lakini mmoja wa wachezaji ambaye amefunga magoli mengi. Kwa bahati mbaya sana kwenye wafungaji bora wa muda wote wa Iran kwenye national team unamzungumzia Ali Daei, yule mmoja wa wachezaji ambaye amemsumbua sana akili Ronaldo na Messi kwenye kuvunja rekodi. Unazungumzia kwenye timu za taifa za wanaume, mmoja wa wachezaji ambaye alikuwa amefunga magoli mengi 108. So nifahamu. So Ronaldo alikuja kuvunja rekodi yake mwaka 2021. Yaani kwa baada ya muda mrefu sana.
baada ya muda mrefu sana ambao amehudumu kwenye taifa la Portugal?
Ya akaja akafunga sasa hivi Ronaldo na magoli 143, lakini mwaka 2021 alivunja rekodi ya magoli mengi kwenye timu za taifa za wanaume, mchezaji mwenye magoli mengi kwenye timu za taifa. Ali Daei wa Iran ndio alikuwa amefunga magoli mengi 108, so Ronaldo akaja akafunga 109 akivunja rekodi hiyo 2021, wakati Messi pia akaja kuivunja rekodi yake 2024. Nazungumzia miaka miwili tu iliyopita na vitu kama hivyo. So La sasa hivi unamzungumzia Mehdi Taremi ambaye sasa hivi unazungumzia kwenye goli takriban 60 hivi, bila shaka kwenye timu yake ya taifa ya Iran ameifungia, lakini ndio kinara. Ukiachana captain wao Haji Safi, yeye ndio mchezaji ambaye ana kioo, anatizamwa zaidi kwa sababu unamtegemea kwenye ku break zile defense za timu pinzani, lakini vile vile kuconvert nafasi pale timu ambapo inaamua kwenda kushambulia, kwa sababu ukiangalia Iran World Cup zilizopita, sababu ukifuatilia vizuri hii ni kama World Cup yao ya 7 wanashiriki, na kwa bahati mbaya sana hawajawahi kufanikiwa kuvuka hatua ile ya group stage. Wamekuwa wanajituma, wanajitahidi, lakini kwa bahati mbaya sana wamekuwa wanakosa ile quality ya kuivusha timu kutoka kwenye group stage kwenda kwenye hatua zinazofuata. Lakini kwenye group stage hawajawahi kuwa wapinzani wepesi. World Cup zilizopita kama ile 2018, nafikiri uliona Ureno walivyopata wakati mgumu sana, goli la Ricardo Quaresma akipiga outer moja kali sana, mechi ambayo walikuwa wanahangaika sana ile kuivunja ile defense ya Iran na vitu kama hivyo.
Mr. Rabona.
Wamekuwa na wakati huo, yani wamekuwa ni wagumu sana, hata kama wanashiriki World Cup lakini wanaishia kwenye makundi, lakini sio wapinzani wepesi. Inaweza ikawa msimu huu pia wanaweza kawa wanahitaji kufanya hicho kitu special. Ukifuatilia vizuri Iran sasa hivi World Cup wanaenda kushiriki kwenye taifa ambalo wana mgogoro nalo wa kisiasa.
Kisiasa, yeah.
Unazungumzia taifa la Marekani. Na nilikuwa nafuatilia pia issue moja kuhusiana na Iran ni kwamba kambi yao wataenda kuweka Mexico. Ukifuatilia vizuri pia wamewekewa vikwazo baadhi kwa taifa lao la Irani kwamba kuweka kambi pia nchini Marekani. So wanalazimika kwenda kuweka kambi Mexico, lakini game zao zote tatu zitapigiwa pale unazungumzia mechi zao zimepangwa kwenye viwanja takriban vitatu ambao vyote vinapatikana USA. So
Hii inaweza kawa ni mkakati ambao FIFA wamekuja nao kimakusudi, kwa maana kuwapeleka Iran kwenye taifa la America, yes, la USA, kwa sababu kimsingi tunasema football unites.
USA.
The motion ama kauli mbiu ya FIFA ni say no to racism, sio tupinge ubaguzi iwe kwa namna yoyote ile, lakini pia unataka kuwakutanisha watu pamoja. Kwa huenda chaguo lao la kuwafanya Iran waende watumie viwanja vya USA huende kawa ni kuhakikisha kwamba kuna mgogoro ambao pengine unaweza kausolve kupitia football. Hii tunaiona inaweza kawezekana.
Kupitia swali lako pia umenikumbusha kitu kimoja, kwa sababu kwa bahati mbaya safari hii Irani na Marekani hawako kundi moja. Wako kundi tofauti kabisa. Lakini nakumbuka World Cup ya 1998 ambapo mwenyeji wa michuano alikuwa ni France ambaye alifanikiwa pia kubeba taji akilibakiza nyumbani. Irani alikuwa kundi moja na USA. Mechi ambayo ilimalizika kwa Irani kushinda goli 2-1, kwa sababu wamekutana mara mbili tu kwenye World Cup ya 1998 na hii 2022 ambayo USA alishinda goli 1-0 ya 2022. Nazungumzia iliyopita. Lakini 1998 FIFA pia kipindi hicho wanaenda kukutana kwenye 1998 World Cup, mgogoro wao ulikuwa ni mkubwa kama ambao unazungumzia, lakini huu sasa hivi umekuwa mkubwa zaidi. Huu uliopita pia ulikuwa ni mgogoro mkubwa, lakini huu nafikiri ni mkubwa zaidi. Na kilichotokea ni kwamba kwa FIFA waliamua kutumia ule mchezo kama kivutio sasa. Wasema match of the tournament, kwa sababu ilikuwa inaenda kukutanisha mataifa ambayo kisiasa yana mgogoro mkubwa sana na yana effect kubwa pia kwa dunia kiujumla, sio tu kwa mataifa yale mawili peke yake, kwa sababu ukiangalia sasa hivi tunazungumzia issue za mafuta, mgogoro wao ndio umefanya haya mambo pia yapelekee dunia kuwa na mtikisiko wa kiuchumi na mambo ya kimafuta, mafuta na vitu kama hivyo. Changamoto hiyo imejitokeza, so FIFA walilazimika kufanya kitu kimoja. Kipindi hicho Sepp Blatter akiwa na hudumu kama rais wa FIFA, walilazimika kuitemu ile mechi kama sehemu ya fair, yani ku introduce fair ama ku practice fairness kwenye football. Na sasa hivi ukiangalia kauli mbiu ya FIFA ni our game is fair play, si ndio? Sasa waliamua kuenda kuintroduce kwenye ile game na kuipractice zaidi, kwa maana kwamba bwana, haki, amani sio ionekane, I mean itendeke basi, bali ionekane ikitendeka. Na ndio kilichoenda kutokea kwenye ile game. Bahati mbaya sana wapo ambao walionyesha ushirikiano, kwa sababu ilibidi kabla ya game wakutanishwe wachezaji wa Iran na wa USA Kabla ya game wapige picha ya pamoja na ujumbe upelekwe pale, lakini wapo ambao walikubali, wengine walikataa, lakini mwisho wa siku ujumbe ulifika, kitu ambacho kilileta taswira nzuri kwenye football kwamba siku zote mpira umekuwa ni kitu pekee ambacho kinaunganisha mataifa, kinarudisha amani. Kama utakumbuka vizuri, Ivory Coast kupitia kina Didier Drogba alikuwa na mgogoro mkubwa sana wa kisiasa ndani ya nchi yao kwenye vita zile za wenyewe kwa wenyewe, lakini akina Drogba ilibidi waandae game kwa ajili ya kuifanya nchi yao irudi kwenye amani, na kitu ambacho kilifanikiwa. The same nakumbuka mwaka 1969 kuelekea 70 hivi, vita vya Biafra pale nchini Nigeria, wakati Pele, unajua Biafra ni kamji kadogo tu ambacho kalikuwa kanataka kujitenga kutoka na nchi ya Nigeria. Sasa kulikuwa kuna vita za wenyewe kwa wenyewe pia Nigeria. Huo mwaka Pele akiwa kwenye ubora wake, tunu ya taifa ya Brazil, ilibidi ujio wa Pele usimamishe ile vita
Okay. Kwa hiyo football imesolve vitu vingi vya kisiasa.
kwa masaa 48.
Football imekuwa tiba ya migogoro mingi ya kisiasa ulimwenguni, na hii ni namna ambavyo FIFA wanajaribu kusolve mambo. Omar Marmoush kwa upande wa Egypt, Mohamed Salah kwa upande wa Egypt, Imam Ashour kwa upande wa Egypt. Nani mfalme wa kikosi hicho hivi sasa?
Ni Mo Salah bila shaka. Mo Salah ndo mfalme wa ile timu ya Egypt kwa sababu tu namba pia zinaongea, ubora pia unaongea. Marmoush ni mchezaji mzuri, lakini Mo Salah ni world class kwa sasa hivi, ashaji introduce ni world class kabisa. Though anaenda kumalizia malizia soka lake, efficiency imepungua, lakini unapozungumzia Egypt unamzungumzia Hossam Hassan. Hossam Hassan ni kocha wa Egypt sasa hivi, lakini back in the days alikuwa ndo top scorer kwenye kile kikosi cha Egypt. Hapo anazungumzia Egypt ambayo yeye amefunga magoli 69 kwenye career yake kama mchezaji wa Egypt national team, lakini sasa hivi Mo Salah amefunga magoli 67. Anazungumzia amebakiza magoli mawili tu kuwa top scorer wa muda wote wa timu ya taifa ya Egypt. Na Hossam Hassan ndo kocha wake sasa hivi.
Unaliona likitokea hilo? Unaliona hilo likitokea?
Nafasi anayo kwa sababu ukizungumzia game tatu, wana game na New Zealand ambao tunazungumzia vibonde, anaweza kufanya chochote kwenye hiyo game moja Mo Salah. Lakini wana game pia ukiangalia kwenye kundi lao wana Belgium, wana mtu kama Iran, anaweza kufanya chochote kwenye hizo game kwa sababu ana class hiyo na ni mmoja mchezaji ambaye kwenye national team ni penalty taker, ni set pieces taker. Unazungumzia kwenye mipira ya free kick na vitu kama hivyo, wamempa majukumu yao. So ana options nyingi za kuweza kuconvert kwa ajili ya kuhakikisha kwamba namba za magoli yake yanaongezeka. Lakini
Lakini wachezaji wa Kiafrika wamekuwa na changamoto pia ya kuweka mpira kimiani kwenye michuano mikubwa kama hii.
Yeah. Na Egypt ukiangalia imekuwa na kasumba hiyo kwa sababu imeshiriki World Cup takriban hii inaenda kuwa ya 4. Ni chache sana, lakini cha ajabu hii ndio timu ya kwanza kutokea bara la Afrika kushiriki World Cup. World Cup imeanzishwa 1934, 30, wao 1934 World Cup ya pili ambayo Italy ilikuwa bingwa, walishiriki, walienda kushiriki. Taifa pekee kutoka Afrika. Egypt akawa taifa la kwanza kutokea Afrika sababu kipindi hicho zilikuwa zinashiriki timu 16, timu 12 zinatoka Europe. Timu moja ni muunganiko wa North na nazungumzia America North na ile unazungumzia Caribbean walikuwa wana combine. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi Afrika ndio inaingiza timu moja tu kwenye ile ambayo ndo aliingia Misri kwa mara ya kwanza kabisa. Lakini kilichotokea ni kwamba hatua zote ambazo wameenda, of course 34 hiyo ambayo alishiriki kwa mara ya kwanza alifanikiwa kufika hatua ya 16 bora, ndio mafanikio pekee mpaka leo. Lakini tofauti na hapo hizi zilizofuata wamekuwa wakiishia hatua ile ya group stage. So kwa namna moja ama nyingine nafikiri hii inaweza ikawa ni moment nyingine ya kuweza kujibadilisha. Tumezungumzia mataifa kama Iran, New Zealand kuwa wanatumia wachezaji wengi ambao wanatokea kwenye ligi ya ndani. Hii scenario pia inajirudia kwa upande wa Egypt. Ni timu ambayo ukifuatilia squad yao, wachezaji wanatoka Zamalek, wakina Zizo, wachezaji wanatoka Ahly, wakina Trezeguet, wakina Imam Ashour, na wengine wakina Mohamed Hani,
Kina Marwan Atia.
Marwan Atia, wakina Rabia. So naelewa imecombine wachezaji wengi sana kutoka ligi ya nyumbani. Ndio kitu ambacho nafikiri tofauti sana na wachezaji ambao kwenye offensive pale wakina Mama Ashuru ndio wanakuwa kama viongozi kwenye timu na vitu kama, kwa sababu wana exposure kubwa na quality kubwa. So wanaweza wakaifanya timu ikawa bora. Lakini ukiangalia chemistry kutoka kwa wachezaji wa ndani wanayo.
Na ni moja ya timu ambayo inaweza kwa spirit ya hali ya juu sana. So ile spirit inaweza kaihamishia kwenye World Cup akafanya kitu kwa huu mwaka na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia vizuri nafikiri kwa Egypt chini ya Hossam Hassan wanaweza wakaja na kitu special. Ukiangalia kwenye kundi lao, yeye na Iran ndo timu ambazo unaweza kusema sasa kwenye ile nafasi ya kuqualify kama nafasi ya pili kwenda hatua ile 32 bora, hii inaweza ikawa sasa unaweka shilingi katikati kwamba yeyote anaweza akachanga karata zake vizuri na akaiwania ile nafasi akaipata.
Belgium ni moja kati ya mataifa ambayo imezalisha wachezaji wengi sana. Belgium ni taifa ambalo kimsingi limejiwekea utofauti na mataifa mengine kwa maana ya long term project team, yani timu ambazo zimekuwa zina mradi wa muda mrefu ambazo zimefanikiwa kwa asilimia kubwa. Kuna kipindi Eden Hazard hakuwa kwenye peak kwenye klabu ya Real Madrid, Chelsea, lakini bado alikuwa anaitwa kwa sababu alikuwa ni sehemu ya long project plan ya Belgium. Sasa hivi kuna wachezaji wengine ambao tunawashuhudia hapo kina Thorgan Hazard ambao huyu ni mdogo wake, Romelu Lukaku, kuna wachezaji wengi sana kina KDB wako pale. Kuwa na kundi kubwa la wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye vilabu vyao, lakini pia hata kwenye timu ya taifa kunaweza kukawa na faida ama kunaweza kukawa na ule tunasema mzigo ama kuleta ule mzigo kwa upande wa benchi la ufundi kwenye kulimonita ama kulimonita kikosi hicho
Belgium nafikiri ukiangalia sasa hivi ile golden generation yao ambayo ilikuwepo kwenye miaka kama 8 iliyopita, sababu nazungumzia kuna World Cup kama mbili, kuna ya 14 na ya 18. Of course naweza nikaenda kwenye 18 na 22, walikuwa na ile golden generation kweli kweli, ambayo unaweza kusema sasa hii inaweza ika fight kwenda kutafuta kuwania taji la kombe la dunia, lakini kwa bahati mbaya sana haikufanikiwa. Ukiangalia World Cup ya 2018 walifanikiwa kufika kushinda nafasi ya tatu. Walishinda nafasi ya tatu wakimfunga Muingereza, michuano ambayo walikuwa kwenye ubora mkubwa sana na ilikuwa ni team favorite kufika hata finali kwenda kubeba taji. Kwa bahati mbaya sana Ufaransa ndo wakaenda kwenda kubeba taji lile la World Cup. Belgium sasa hivi ukiangalia wachezaji ambao walikuwa wanabeba maono ya hii generation yao, watu kama KDB sasa hivi anaenda kumalizia soka lake. Wapo wengine wakina Hazard ambao tunazungumzia sasa hivi ndo tayari maji ya jioni. Sasa hata kwenye national team hayupo kwenye kikosi, si ndio?
ambao sasa hivi hayupo ya.
Tafsiri yake ni kwamba kuna bahati mbaya kwao, hawajabeba michuano ya Euro kipindi wapo kwenye ubora wao, ama ile golden generation hajabeba Euro, lakini ime challenge Euro title, ime challenge World Cup title, kwa maana kwamba kushika nafasi ya tatu na maana walikuwa wamekaribia na nafasi ile ya ubingwa na vitu kama hivyo. So kwangu mimi nafikiri kwa Rudi Garcia ndio ambaye ndio kocha wao Mfaransa, anaenda kuiongoza timu hii ya Belgium kwa kiki kwamba anaweza akafanya kitu kwa group, I mean kwa World Cup msimu huu, kwa maana kwamba kwa ile generation ambayo ilikuwa bora zaidi ukilinganisha na sasa hivi. Sasa hivi kuna vijana wadogo wameongezeka kwenye timu, wana ubora mkubwa, wanazungumzia watu kama Tielemans, kiungo bora kabisa, kina Amadou Onana yuko pale kwenye eneo la midfield, lakini wana watu kama wanazungumzia kina KDB mwenyewe, wana mtu kama Doku, Jeremy Doku, kuna Katelani majina haya nayo ya Kibelgiji. Wana wachezaji fulani ambao talents zipo, quality zipo. So ni swala la namna gani Rudi Garcia anaweza kaiorganize team kuifanya iwe competitive enough kuwania taji la World Cup, kwa sababu naamini wakati mwingine ukiachana na kwamba unakuwa na majina makubwa, lakini unaweza ukatengeneza timu bora ambayo ikawa competitive enough kuhakikisha kwamba inaweza kabeba taji. Nazungumzia Belgium ambayo kwenye World Cup imeshika kama World Cup 15. World Cup 15 sio chache. Tafsiri yake ni kwamba wana mahudhurio mazuri na World Cup, wana consistency, wana mazoea, lakini kwa bahati mbaya sana kinachowafanya wana lose ni ile mentality yao, lakini vile vile wanakosa project ambayo kwa nazungumzia kwenye technical bench, sababu ukiangalia Martinez ambaye alikuwa Belgium sasa hivi yupo Ureno.
Wana mazoea.
Ni kocha ambaye nilikuwa naamini kwamba anaweza kaipeleka pazuri ama nchi ya ahadi Belgium, lakini kwa bahati mbaya sana baada ya 2018 kufeli ilibidi wampige chini. So kwangu mimi nafikiri kuna vitu ambavyo vinakosa mwendelezo kwa Belgium ambavyo vinaweza vikawahukumu. Namzungumzia na mtu kama Romelu Lukaku, bahati nzuri ama good luck kwao ni kwamba amepona, amerejea, yuko fit enough. Juzi amecheza game na Croatia. Ameingia, amecheza, ame score goli. Na ndo mfungaji bora wa muda wote Wa Belgium unazungumzia na magoli 90. Ni namba kubwa sana kwa Lukaku. Lukaku wa Belgiji ni Lukaku ambaye unaweza kusema Ronaldo Lima kwa Brazil kwa kipindi hicho. So kwangu mimi nafikiri kwa Lukaku inaweza ikawa anachagiza hali ya ushindani, ubora kwenye eneo lao la ushambuliaji. Wana kiungo nzuri, wana defense nzuri, wana washambuliaji wazuri. So kwangu mimi nafikiri ni timu ambayo inaingia, yes, kama giant, lakini ni underrated. Underrated kwa maana kwamba watu hawaizingatii sana kama ambavyo World Cup zilizopita. So kwangu mimi nafikiri Rudi Garcia ana kazi ya kufanya kuiweka kwenye njia sahihi. Kwenye ile kundi lao ukiangalia wao ndo favorite kuwa hata top nafasi ya kwanza kwenye group lao kutokana na ubora walionao wao, kwa sababu wako nafasi ya 9 kwenye ranking za FIFA.
FIFA.
Wana nafasi nzuri sana kufanya hapo, kuvuka hapo, lakini changamoto kubwa nafikiri kwenye ile hatua inayofuata ya mtoano. Hapo ndo kumekuwa kidogo kumewaangusha sana Belgium. So kwangu mimi nafikiri Belgium wana kitu cha kuweza kutuofa msimu huu.
Thibaut Courtois, goalkeeper wa klabu ya Real Madrid, mmoja kati ya magolkipa ambao wamekuwa na performance nzuri kuanzia kwenye klabu ya Real Madrid, lakini hata ambako alikotoka na hata kwenye michuano ambayo anaenda kuiwakilisha taifa lake la Belgium, ameonekana kuwa shujaa kwa asilimia kubwa. Lakini timu ya Real Madrid yenyewe haijawa na performance nzuri. Huenda kaingia kwenye michuano ya akiwa hana rekodi nzuri kama ambao amezizoea. Inaweza kaenda kuathiri vipi performance yake kwenye michuano ya kombe la dunia?
Class is permanent. Class is permanent. Mimi sijawahi kuwa na doubt kabisa na uwezo wa goalkeeper Thibaut Courtois, kwa sababu hata hizo game ambazo ukiangalia Madrid ana lose ni timu defensive organization inakuwa ni mbovu. Timu inakuwa haina chemistry nzuri, lakini yeye kama yeye individual bado ana class yake iko pale pale. Sasa hivi ana ongezeko la bwana mdogo Lammens kutoka Manchester United, goalkeeper yule. Huwezi of course ni goalkeeper mzuri, lakini huoni kama akienda kumtoa kwenye nafasi ya kwanza golini pale Thibaut Courtois. Thibaut Courtois ni bonge moja la goalkeeper. Nafikiri kwa sasa hivi duniani yeye ukiachana na mafanikio yanayobebaga magolikipa kwa sasa hivi kwa kutokana na kubeba UEFA na mataji na vitu kama hivyo, lakini kwangu mimi top goalkeeper kwa sasa hivi kutokana na ubora tu individual, Thibaut Courtois nafikiri namweka nafasi ya kwanza na vitu kama hivyo, kwa sababu class yake nafikiri ni exceptional kabisa, ni world class goalkeeper. Kwangu mimi nafikiri fomu ya Madrid haiwezi kaathiri chochote kwa udakaji wake ama uwezo wake ama mchango wake kwenda kuisaidia timu yake ya taifa ya Belgium.
Tukiangalia kwa namna ambavyo umezizungumza timu zote ambazo zipo kwenye kundi hilo, tayari umeshamtoa favorite team kwamba Belgium ana nafasi ya kutop the table. Sasa vita ipo kati ya Misri ama Iran.
Na Iran.
Take yako, nani ambaye anaenda kuungana na Belgium?
Si unajua Irani wanaweza kawa wanataka kutuprove kwamba hii issue ya vita iliyotokea ni kama haijaenda kuwaathiri, inaenda kuwa boost zaidi, kwamba sasa tunaenda kwenye ardhi ya mpinzani wetu kisiasa kwenda kushow up kwamba sisi kilichokuwa kinajitokeza kwenye mambo ya kisiasa na vitu kama hivyo hakijatuathiri chochote, tunakuja kwenye soka. Ukifuatilia vizuri mwanzoni walikuwa wanatishia kuto kushiriki, lakini mpaka kufikia mwisho tunawaona wamekubali kushiriki na vitu kama hivyo. Na Irani nawapa ile benefit of doubt kwamba wanaweza katuprove kwamba wana uwezo wa kufanya chochote kwenye World Cup hii. Egypt namheshimu sana, lakini Egypt nafikiri mbele ya Irani imani yangu imekuwa kubwa zaidi kwa Irani kwamba ni timu ambayo inaweza ikaongozwa zaidi na spirit ya upambanaji kiwanjani kuhakikisha kwamba taifa yao, taifa lao, bendera yao inaenda kupeperuka kwenye ardhi ya yule mtu ambaye amekuwa na mahusiano naye mabovu sana ya kisiasa.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha uchambuzi wa kundi G kwenye kombe la dunia mwaka 2026. Iran, Egypt, Belgium pamoja na New Zealand zimeangaziwa vizuri sana na umeipata taswira ya nani na nani watafanya vizuri kwa maana ya timu, lakini mchezaji yupi, kocha yupi atakuwa na michuano bora kwenye group stage ndani ya kundi G. Yote hayo tumeyazungumza, cha msingi ni kuendelea kutufuatilia kupitia MSN Tanzania. Ulikuwa nami Musa Mtewele, Joseph Mapesi pamoja na Rogers Ndaisenga Zoya nyuma ya kamera.